Ndoa haiendi, unatamani uzazi, lakini siku zote umekuwa ukichekwa. Shetani anakuchezea, naye mwenyewe pia anakucheka, unakata tamaa. Dunia sasa hivi imejaa mahangaiko, watoto wadogo wanajinyonga, mzazi analea, lakini mtoto anachukua maamuzi ya kujinyonga. Mama anabaki mjane akiwa bado kijana. Dunia imejaa miiba kila kona, kila ukigusa huku unakuwa unachomwa. Sasa ni wakati mwingine utenge muda pia umuulize Yesu maswali yako, umwambie kwa nini, na uwe tayari pia kupokea majibu. Yamkini kuna mahali umekengeuka, ndio maana hilo ambalo unapambana nalo unalishindwa, huoni tena mwangaza. Yamkini wewe peke yako umezima mshumaa bila kujua. Ni kwa namna gani unaweza tena kuwasha mshumaa wako? Karibu tena katika kipindi cha Chemichemi za Uzima. Huku sio chemichemi za ufu, huku ni uzima.
Ndio.
Yale ambayo yamekufa, ni biashara, ni nini, yanapewa uzima tena. Kama katika maandiko matakatifu tulisikia kwamba mifupa mikavu inapewa uzima, ni kitu gani kinaweza basi kushindikanika? Karibu tena, kukaribisha. Mimi naitwa Leonard Mwacha, MC Rizo President. Hii ni 98.4 Dodoma FM Radio. Ni wasaa mzuri sana wa kupeana faraja, neno la Mwenyezi Mungu, lakini pia maombi, na uwe tayari kupokea muujiza wako. Ni lisali moja la kubarikiwa. Mpendwa, tenga muda. Umehangaika siku zote, umefanya kazi, lakini lisali ni moja. Mpe shukrani Mwenyezi Mungu, mpe kama zawadi, mpe kama sadaka kwamba Bwana nakutulia muda huu kwa ajili yako.
Yes.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana MC Leonard.
Milele amina, amina. Na sasa na siku zote kipindi hiki uzuri ni kwamba dini zote zinakaribishwa.
Dini zote maadamu una pumzi.
Yehe, we Muislamu, we Mkristo, we nani, mradi tu wewe unaamini Mungu yupo, basi unakaribishwa ndani.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa utambulisho mzuri huo. Ni kweli kipindi chetu ni kwa ajili ya watu wote. Kingekuwa kwa ajili ya yetu sisi wenyewe tungekuwa tumejifungia, lakini tumekuja kwa sababu kipindi chetu ni kwa kila mtu. Tunakuja kuongea na kila mtu kwa sababu Yesu Kristo alikuja kwa kila mtu, watu wa dini zote, watu wa makabila yote. Yesu aliwafia msalabani. Kwa hiyo tunaleta habari za Yesu Kristo kwa kila kiumbe, kila mwanadamu. Mungu awabariki sana. Ni habari njema kutoka Chemichemi za Uzima, kanisa la Calvary Assemblies of God, Chemichemi za Uzima, kanisa ambalo linapatikana maeneo ya Area A, karibu kabisa na hospitali ya Matovolwa. Tuko mahali pale tukimtumikia Mungu kwa siku za wiki na mwishoni mwa wiki, Jumanne na Alhamisi tuna ibada nzuri kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Tupo mahali pale tukijifunza maneno ya Mungu, mbali ya kuja kwenye redio, lakini tuna vipindi ambavyo tunahakikisha tunajifunza maneno ya Mungu. Na siku ya Jumamosi ni Jumamosi kubwa kuanzia saa 4 asubuhi. Wewe mwenye shida unahitaji kukutana na watumishi wa Mungu, ni wakati wako. Njoo ukutane na watu na watumishi wa Mungu ili wakuombee. Jumapili ni siku ya ibada, kama ambavyo tunajua wote tunakusanyika kumwabudu Mungu. Nasi Chemichemi za Uzima tunakusanyika kwa ibada, na tuna ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 mpaka saa 3, na kisha inafuatiwa na ibada ya pili ambayo inaanza saa 4 mpaka saa 7, saa 8 mchana. Tunakuwepo mahali pale tukimtukuza Mungu. Kwa hiyo usikose kwa siku zote hizo ambazo tupo kanisani. Njoo, tafuta siku, njoo umwabudu Mungu pamoja na watu wa Chemichemi za Uzima. Tunakupenda sana, ndio maana tumekuja redioni tuweze kushirikiana na wewe maneno ya Mungu. Lakini tutafurahi sana kama tukikuona. Unasema, mchungaji, basi ni wapi hapo? Kanisa la Chemichemi za Uzima lipo maeneo ya Area A, karibu na hospitali ya Matovolwa. Ni rahisi sana kwa bodaboda kufika, bajaji ukiwaambia naenda Chemichemi za Uzima wanakufikisha. Nimewahi jaribu jambo hilo, linawezekana. Waambie na kwenda Chemichemi za Uzima, unafika bila shida. Na kama umepanda daladala zinazoelekea Nkuhungu au kutoka Nkuhungu, waambie nishusheni Robert Hotel. Ukishuka pale moja kwa moja waambie nielekezeni hospitali ya Matovolwa. Ukifika pale unakuwa umefika kanisani. Karibu sana. Tuko mahali pale na mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Manuel, askofu wa jimbo la kati la Calvary Assemblies of God, na ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Mahali Pamoja. Lakini wapo wachungaji wengine, utakapokuja utaona nao. Yuko mchungaji Catherine Emmanuel, nipo binafsi mchungaji Nicolaus na wachungaji wengine utakutana nao mahali pale, wenye shauku ya kuona wanakuhudumia na wanakutia moyo katika mambo yote unayopitia. Lengo ni kwamba umuone Yesu maishani mwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yu hai, na kama alivyosema mtangazaji, kwa nini upate shida na Yesu yupo? Ndio maana tunamtambulisha Yesu kwako. Yupo na yupo tayari kukuhudumia. Basi nikukaribishe sana jioni ya leo. Mungu akubariki. Tumekuwa wote jana. Jana tulikuwa na kipindi kizuri tukijifunza kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo. Tuliona ni mafuta ambayo Bwana Yesu alipakwa kwa ajili ya kuleta habari njema kwa wanadamu, kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kwa ajili ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yani ilikuwa ni siku njema siku ya jana, na tumepokea simu nyingi sana. Wengine hata walikosa muda wa kupiga, walipiga simu zao lakini muda wao ulikuwa umekwisha. Basi lakini wengine walipiga tena nilipotoka mahali hapa, na wengine walituma jumbe zao. Basi nashukuru sana kwa kutuelewa kwamba muda hauwezi ukatosha kupokea simu zote wala kusoma jumbe zote mahali hapa. Kwa hiyo kwa kuwa ninakupa namba ambayo ninakuwa nayo, wewe usiogope wala usijisikie vibaya ukikosa kutupata tukiwa studio. Madam una shauku ya kuwasiliana nasi, basi hata tukitoka katika kipindi una nafasi ya kufanya hivyo. Leo pia nitakupa nafasi hiyo mwishoni, tutalisikiza neno la Mungu, alafu mwishoni nitakupa nafasi upige simu na uweze kusema haja ya moyo wako. Kwa hiyo basi, msikilizaji wangu, usiku wa leo tunakwenda hatua nyingine mbele. Jana tuliona mafuta ya Yesu, ya Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo, mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya Yesu Kristo. Lakini leo nataka nikupe ujumbe ambao una neno moja tu ambalo kwako ni rahisi kulishika, hutalisahau. Neno moja tu, na neno hilo nimeliita lakini. Utaona nitakapofundisha kwa nini nimeita neno hili lakini. Kama unaandika wewe andika lakini. Haleluya, andika lakini. Basi tuombe kabla sijaendelea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Asante tena kwa kutupa nafasi hii. Naomba Roho Mtakatifu watamie kipindi hiki na wasikilizaji wangu wote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Msikilizaji wangu, kama nilivyokuambia, leo tunakwenda kuona neno hili lakini. Kabla sijasoma maneno ya Mungu ambayo utaona kwa nini nimeuita ujumbe huu lakini, nataka nikufafanulie neno hili lakini, au kwa Kiingereza wanasema but, au unaweza kuta mahali pengine linaitwa however. Yani ni neno ambalo hutumika kama kiunganishi cha hali mbili tofauti. Yani unaongea hali yamkini, unaanza na hali ambayo inaonesha chanya, alafu inafuatiwa na hali ambayo ni hasi. Kwa hiyo ili kuunganisha hizo hali mbili, mara nyingi linatumika neno lakini. Inaweza ikaanza hali chanya, alafu hiyo hali ikabadilika. Yani kwa mara nyingine ni neno ambalo linapotumika linaonesha, kwa jinsi tutakapolitumia linakuwa linaonesha utofauti wa yale ambayo yamezungumzwa mwanzo. Yani kuna maneno yamezungumzwa mwanzo ambayo labda ni mazuri, lakini unaona nimelitumia neno lakini, inakuja inaonesha tofauti na ile hali ya kwanza. Kwa hiyo ndiyo maana ya neno lakini au but. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunakwenda kuona sasa kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kama una Biblia, Wafalme wa Pili, samahani, Wafalme wa Pili sura ile ya pili na mstari tuanzie ule wa 19. Utanielewa kwa nini ninakufundisha neno hili usiku wa leo. Na hivyo basi, kwa kusema hivyo inamaanisha kwamba ziko lakini nyingi tunakwenda kushughulika nazo usiku wa leo. Tunakwenda kuzipindua kwa kumwamini Mungu. Kama ilikuwa inaanza chanya hasi, kama ilikuwa inaanza chanya lakini inakupeleka kwenye hali ambayo ni hasi, tunataka hiyo hali iondoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana. Sikia, tusome maneno ya Mungu kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19. Biblia inasema, Watu wa mjini wakamwambia Elisha, hawa ni watu wa mjini, kuna mji wa Yeriko. Wanasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini umeiona sasa mtu wa Mungu, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi. Unaona, Elisha akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Umeona msikilizaji wangu, kwa nini nimekupa neno lakini? Tunaona watu wa Yeriko wapo katika mji wao wanaufurahia. Kwa nini wanaufurahia? Kwa sababu wanakiri ya kwamba mji wao ni mzuri. Anasema, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri. Haleluya! Inamaanisha kama pangekuwa ni pabaya, wala wasingekaa kuvumilia yale mabaya yaliyokuwa yakiendelea katika ile nchi. Lakini nchi ilikuwa nzuri, nchi ilikuwa ya kuvutia, waliipenda. Manake waliipenda nchi yao, walipenda mahali walipokuwa wanakaa. Lakini kulikuwa na shida. Pamoja na kwamba ni nchi nzuri, lakini palikuwa na shida. Haleluya, haleluya. Oh, nikuongezee lakini nyingine, ili nitakapoongea sasa kwa kirefu uweze kunielewa. Ukisoma Wafalme wa Pili hiyo sura ya 5, anasema basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Umesikia mtu wa Mungu? Lakini alikuwa mwenye ukoma. Naamani, tunaambiwa habari zake, alikuwa ni mtu hodari na kwa mkono wake aliweza kushinda, kwa mkono wake aliweza kuwaletea Washami ushindi, lakini alikuwa na ukoma. Ndilo neno letu ambalo tunaliangalia usiku wa leo. Tumeona watu wa Yeriko wanalia mbele ya nabii wa Bwana Elisha kwamba nchi yao ni nzuri, nchi yao ni nzuri, lakini inazaa mapoza. Wakipanda mimea hawavuni inavyotakiwa, mifugo huenda inazaa vilemavu, mambo hayaendi walivyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, katika maisha yetu, maisha ya mwanadamu, kuna lakini mbalimbali. Kila mmoja anayo lakini yake. Hata wewe ninayeongea na wewe usiku wa leo, unayo lakini yako, unayo lakini yako. Hili neno ninapoongea, mara nyingi nasema neno hili ninapolihubiri, hakuna ambaye anakaa pembeni. Hata mwenyewe nimo ndani, na wewe unayenisikiliza umo ndani. Unaweza ukawa na nafuu katika jambo fulani, lakini hii lakini lazima ikukute mahali fulani. Biblia inasema nchi hii mahali hapa ni pazuri, lakini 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 uzaa mapoza, maji yake hayafai. Haleluya, haleluya, haleluya! Lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Haleluya! Tunauona mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mzuri, lakini maji yake yalikuwa hayafai na nchi ilikuwa inazaa mapoza. Ndio katika maneno ambayo tumeyasoma. Nimekusomea pia kwa habari ya Naamani. Tunamuona Naamani ametamkwa kwa namna gani? Biblia inasema Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme. Angalia sifa kubwa hizo kama ulizo nazo wewe. Alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Alikuwa mwenye kuheshimiwa.
Alikuwa mtu hodari wa vita. Angalia sifa alizokuwa nazo Naamani. Alikuwa na sifa zote kubwa nzuri. Tena sifa zake hazikuwa zimeishia mtaani. Vijana wanasema kitaa. Hazikuishia mtaani. Sifa zake zilikuwa hadi Ikulu. Alikuwa ni mtu wa maana. Rais alimheshimu, rais alimtegemea, maana kwa mkono wake alileta ushindi kwa Shamu. Lakini pamoja na sifa zote hizo, Biblia inasema lakini alikuwa mwenye ukoma. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Inamaanisha Naamani alikuja kugundulika ana ukoma. Manake nini? Pamoja na sifa zote alizokuwa nazo, jambo moja lilikuwa linafuata sasa kwa Naamani, nalo lilikuwa ni kutengwa. Maana ukisoma katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ya 22 mstari wa 4, ukisoma Hesabu sura ya 5 mstari wa 2, utakuta kwamba mtu aliyekuwa na ukoma alikuwa anatengwa na jamii ili asiusambaze ule ukoma wake. Kwa hiyo Naamani, pamoja na kwamba alifanya mambo makubwa, ilikuwepo hatari mbele yake, nayo ilikuwa ni ya kwenda kutengwa ili asiwaambukize wengine gonjwa alilokuwa nalo. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri sana mtu wa Mungu. Hapo nimekuonesha maeneo mawili ambayo yanatupa hiyo lakini, kwa habari ya mji wa Yeriko na kwa habari ya Naamani. Yani kwamba mji ni mzuri, yani kwamba ni hali ambazo wewe huna namna, umekumbana nazo. Naamani akajikuta ana ukoma. Hakuchagua kuwa na ukoma, hakuamua kuwa na ukoma, akajikuta na ukoma. Watu wa Yeriko akajikuta nchi yao ni nzuri, wanaipenda, lakini inazaa mapoza na maji yake hayafai. Hawakuchagua iwe hivyo. Lakini nitakufundisha siku nyingine kwa nini ilikuwa hivyo. Maana Yoshua siku moja alitamka maneno ya kuulani ule mji, ndio maana ukawa vile ulivyokuwa. Kwa hiyo ilikuwa lazima apatikane nabii mwingine aweze kubatilisha yale maneno magumu aliyotamka Yoshua juu ya Yeriko. Lakini nyingine tunaipata ambayo sasa hiyo inatuhusu sana sisi. Hii tunaipata katika kile kitabu cha Isaya 59. Tunaipata katika kitabu cha 59 ambayo namshukuru sana mtangazaji wangu ameongea vizuri sana wakati anaanza, kama alikuwa anajua ninaenda kuongea nini usiku wa leo. Amesema yamkini mambo mengine yanaweza kuwa yanakupata, kumbe tatizo ni wewe. Mshumaa umezimika, ikawa sababu ni wewe. Sikia, Biblia inasema katika Isaya 59, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Umesikia? Mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa. Anasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Yaani Mungu muda wote yuko tayari kusikia maombi yako. Wewe, kuna watu wanalia wanasema Mungu siku hizi hasikii. Mungu anasikia bado. Kuna watu wanasema Mungu haonekani, matendo makuu hayaonekani, mkono wa Mungu haujapungua. Mpaka leo mkono wa Mungu upo. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Nitaka nikuoneshe lakini nyingine sasa. Hii ni lakini ambayo tunaisababisha sisi, umeisababisha wewe. Yani maovu yako yamekufarakanisha wewe na Mungu. Hujalitii neno la Mungu, maelekezo ya Mungu hujayafuata, njia za Mungu hutaki kwenda nazo. Kwa hiyo yako mabaya yanatokea kwa sababu hujatii neno la Mungu. Haleluya. Katika hii tuliyosoma, Mungu, Biblia inasema mkono wa Bwana haukupunguka juu ya Israeli hata asiweze kuokoa. Na tunaona sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Shida ni nini? Lakini maovu ya Israeli yaliwafarakanisha na Mungu wao. Yaani maovu ya wana wa Israeli ndiyo yaliwafarakanisha na Mungu. Dhambi zao ziliuficha uso wake wasiuone.
Manake Mungu hataki kusikia. Palipo na dhambi ni mahali ambapo Mungu hukaa mbali, hataki kabisa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ile lakini ya kwanza na ya pili, twende hatua inayofuata. Katika lakini ile ya kwanza na ya pili, yani ile ya mji wa Yeriko na ile ya Naamani, inaletwa kwako hata bila wewe kusababisha. Yani unajikuta upo katika mazingira hayo. Nasema nchi yangu ya Tanzania ni nzuri, lakini watu wake ni maskini. Nini tufanye sasa? Nchi yetu ni nzuri, ina dhahabu, ina mali zote, lakini umaskini umetukalia. Nini kinahitajika? Utagundua tunamhitaji Mungu kuliko vile tunavyodhani. Yeye Mungu aliyeweka dhahabu katika nchi yetu, aliyeweka almasi, huyo tunamhitaji atusaidie. Haleluya. Na ile lakini ya tatu ambayo ni nimesema nimeshafafanua katika Isaya, ni lakini inayosababishwa na mahusiano yako mabaya na Mungu, yaani maisha ya dhambi, maisha ya kutokumcha Mungu, lack of fear of God. Hii lakini ipo, lakini habari njema ni hii. Ukisoma katika hiyo Isaya 59:20, ipo ahadi ya mkombozi kuwatokea tena pindi waachapo maovu. Yaani ukiacha uovu, sikia, na naomba nikusomee huo mstari. Ukiuacha uovu, hili linatokea. Mstari wa 20 wa 59 anasema maneno yafuatayo. Anasema, na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Mkombozi atakuja kutoka Sayuni kwa wale wanaoacha njia zao mbaya. Ukiacha maovu, mkombozi atakuja. Kwa hiyo tumeziona lakini hizo katika maeneo hayo matatu. Maeneo mawili ni lakini ambazo unazikuta, ambazo huna uwezo ufanyeje. Mambo yote umefanya vizuri, umejitahidi kufanya kila kitu. Sasa nikuingize basi tunapokwenda ili niweze kukuombea. Katika ile lakini ya kwanza na ya pili, ile ya Yeriko na ya Naamani, katika uhalisia wa maisha yetu nitakupa mifano ili sio kwa sababu mchungaji leo anafundisha nini bado hajaniingiza niweze kuelewa. Sikiliza hii lakini nimesema inawezekana hujaisababisha wewe. Inawezekana wewe umefanya kila kitu vizuri, ila uelewi kwa nini matokeo yanakuwa hivyo yalivyo. Ijapokuwa pia inawezekana pasipo kujua ukajikuta kuna vitu umefanya vya kuwa mbali na Mungu. Yawezekana umesoma sana. Nianze kugusa sasa maisha ya mtu mmoja mmoja. Yawezekana unasema mimi mchungaji nimesoma sana, elimu inayotakiwa nimeitafuta kwa bidii zote, lakini hauna kazi na maisha yamekuwa magumu sana kwako. Umeona? Kusoma umesoma sana na bidii unayo, lakini hauna kazi. Maisha yamekuwa magumu. Yaani maisha unayoishi hayaendani na elimu uliyoipata. Kila mmoja alipokuona ukipata hiyo elimu, alikuona umeukata. Aliona maisha yako yanakwenda kutelemka, lakini imekuwa tofauti. Naishi maisha magumu kuliko hata ambao hawajaenda shule. Unajiuliza kwa nini? Liko tumaini leo. Bwana aweza kugeuza hiyo lakini yako na ukamfurahia Mungu. Yamkini kwa wanandoa, una mme au mke mzuri, lakini sio mwaminifu. Ulimpenda, ulikuwa hata huwezi kula usipomuona. Ulimfurahia ulipomchumbia au alipokuchumbia, ulimfurahia mno. Uliona umependelewa katika wanawake, uliona umependelewa katika wanaume, lakini baada ya kumuoa matarajio yako ni tofauti. Lakini sio mwaminifu. Pamoja na uzuri alionao, sio mwaminifu. Anatoka nje ya ndoa, ana mahusiano mengine, hana heshima kwako, lakini hakujali, tofauti na ulivyodhani. Sasa tukiachana yule, najaribu kuwapa mifano mwingine. Inawezekana wewe una kazi nzuri. Wa kwanza alikuwa huna kazi pamoja na elimu yako, lakini inawezekana umepata kazi nzuri, lakini ofisini ulipo kila mtu anakuchukia, huna amani. Una kazi nzuri lakini huna amani. Unatafuta kuondoka katika kampuni uliopo, katika ofisi uliopo. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli una kazi nzuri, lakini kila mtu yuko kinyume na wewe, hauna amani, unatamani uondoke.
Kwa wafanyabiashara, inawezekana una mtaji mkubwa na una mbinu zote za biashara, lakini hakuna faida inayoonekana. Kila ukijitahidi hakuna kinachoonekana. Maisha yamekuwa magumu, mtaji uliokuwa nao unazidi kukatika, 10% ya ulivyoanza imepotea, na unashuhudia kwa macho yako. Unajitahidi ufanye kila uwezalo, mambo yaendi. Nini kifanyike? Yuko Bwana usiku wa leo kukusaidia. Kwa wanafunzi, nataka niguse maeneo yote. Inawezekana unasoma kwa bidii sana. Kama kuna wanafunzi wanasoma, wewe upo. Hata walimu wanajua unayo bidii ya kusoma, lakini kila matokeo yakitoka, mitihani yako haiendani na bidii uliyoionyesha. Ni mtu unayefeli. Nimeyaona hayo mambo, wengine nimesoma nao. Unaweza kawa hata wengine mmelala, yeye yuko kusoma, lakini matokeo yakija amefeli. Kuna nini hapo? Linahitajika neno la kinabii kukutoa hapo. Ngoja nikwambie, ni kweli mimi kama mchungaji naweza nikaja nikakuhimiza ufanye hayo yote. Nitakuhimiza usome kwa bidii, nitakuhimiza ufanye kazi kwa bidii, nitakuhimiza ulime kwa bidii, nitakuhimiza ufanye biashara kwa bidii, lakini bila kukuachilia neema ya Mungu, kesho utanirudia. Maana utakuta hayo yote umeyafanya, lakini hakuna matokeo mazuri. Ni huzuni na machozi, matunda hayaonekani. Wazazi, Mungu amekupa watoto wazuri mno, uliwafurahia walipokuwa wadogo, lakini leo hawajatulia. Ni huzuni kwako, wamekuwa vituko katika jamii. Oh, wakitamkwa malaya watoto wako wamo, wakitamkwa wahuni watoto wako wamo, lakini hukuwahi kuwaza kwamba siku moja itakuwa hivyo kwa watoto wako, lakini imetokea. Unamhitaji Mungu. Ulifanya kila juhudi ya kuwatunza. Kama ni mabinti, huenda ulijitahidi kuwazuia wasiingie katika makundi yasiyofaa, lakini imeshindikana. Maana huwezi wewe, awezaye kufanya haya ni Mungu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wao waulindao wakesha bure, wafanya kazi bure. Kwa wanaotafuta kuoa kuolewa, ni kweli umepata mchumba lakini haeleweki. Hata message nimezipata jana, nimepata message za watu ambao wanaona wachumba wao hawaeleweki. Ni kweli umempata, ulifurahi alipokuambia anakupenda, lakini haeleweki. Unamuona kama macho yake bado yako juu juu, anawatazama na wengine tena. Oh, hata huna amani tena. Unamhitaji Mungu. Haleluya. Kwa wakulima, nataka niguse maeneo yote. Unalima sana, unafuga sana, lakini matokeo ni kidogo. Unapeleka gari kwenda kuvuna, unachokivuna akiendani na bidii uliyoiweka, akiendani na gharama ulizoweka, unajisikia shida. Na wengine mmo makanisani mnamwabudu Mungu, mmefundishwa hamtolee Mungu ili ubarikiwe. Umetoa mafungu ya 10, umetoa sadaka zako, umehudhuria ibada, mambo yote umeyafanya, lakini huoni baraka zilizoahidiwa kwa wafanyao mambo hayo. Unahitaji neema ya Mungu. Umekuwa mwaminifu mno katika ibada, lakini mambo yako yanazidi kuwa magumu. Hata wengine wanaacha kwenda kanisani, wanadhani wachungaji waliwadanganya. Nataka nikwambie hawajakudanganya. Unahitaji kusikia neno usiku wa leo. Haleluya. Usiogope, nimetaja maeneo yote. Lipo neno la Mungu juu yako, na hali yoyote hasi, hali yoyote negative, hali yoyote ambayo haipendezi, nataka nikwambie inakwenda kuwa chanya kwa neno la kinabii ninalolitamka usiku wa leo. Mambo yaliyokufa yatafufuka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo lakini ambayo imeshikilia maisha yako, ninakwenda kuifuta usiku wa leo. Sikia, hapo ndipo unapotakiwa uwe na imani sasa. Maana hapa ni mahali ambapo unatakiwa uliamini neno hili na uamini ya kwamba mchungaji huyu yuko redioni leo, ametumwa na Bwana kulileta neno hili. Na kama ametumwa na Bwana, Mungu hufanya kazi kwa neno. Amenipa neno ili nifute kila lakini katika maisha yako. Nimezitaja lakini nyingi, yamkini moja wapo inakuhusu wewe, na huenda katika nilizozitaja hakuna inayokuhusu wewe, lakini unayo lakini yako. Haleluya, unayo lakini yako. Nataka nikwambie Mungu anakwenda kukusaidia usiku wa leo. Mambo yaliyokufa yanaenda kufufuka katika jina la Yesu Kristo. Elisha aliagiza wamletee chombo chenye chumvi ndani yake.
ili aweze kuweka katika maji. Akasema, tumesoma pale Elia alisemaje? Elisha akasemaje? Alipopelekewa maji ya chumvi akasema hivi, mstari wa 21. Biblia inasema akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka humo tena kufa wala kuzaa mapoza. Haleluya. Na sisi, Biblia Yesu alituita sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. Leo nimekuja kwako kama chumvi, ili kwa maneno haya, hiyo hali yoyote, yeyote anayeamini usiku wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na iko nguvu kubwa, hata wewe mwenye kusita sita, ni maombi yangu ya kwamba Bwana akakudhihirishie kwa kutendeka kitu katika maisha yako. Hiyo lakini iondoke leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Haijalishi hali imekuwaje, mimi sikuletei chumvi ya kawaida, na kuletea neno la Bwana, maana mimi mwenyewe ni chumvi ya ulimwengu. Yesu alituita chumvi ya ulimwengu. Nataka nikwambie, hali yoyote ambayo ni kinyume kwa neno la Bwana usiku wa leo, wewe Mungu anakwenda kuibadilisha. Mungu anakwenda kubadilisha hiyo hali ambayo imekuwa tofauti na mategemeo yako. Mungu anakwenda kuibadilisha. Lakini tusisahau ule upande mwingine. Haleluya. Tusisahau ule upande wa Isaya. Anasema Mungu yupo pamoja nawe, lakini wewe hauko makini. Kwa maana kwamba amesema dhambi zenu, uovu wenu umewafarakanisha na Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, lakini wewe hauko makini. Mungu anakupenda, lakini wewe ufanye anayotaka ufanye. Wewe unataka umtumikie, lakini wewe hutaki. Ndio maana mambo yamekuwa magumu kwako. Mungu anakupenda, lakini wewe hujali neema ambayo amekupa. Unaishi kikawaida kawaida tu. Kwa hiyo lazima mambo magumu yanaonekana katika maisha yako. Mungu amekupa kipawa, lakini ukitumii vizuri na ni mvivu sana. Tena umejaa kiburi. Kama ni mwimbaji, unawafanyia kiburi watu wa Mungu. Hujali huduma uliopewa na Mungu. Mambo yamegeuka, unaanza kushangaa kwa nini yamegeuka. Kumbe ni kiburi ulichokuwa nacho kimegeuzwa mambo. Umekuwa mateka wa uovu. Haleluya. Bwana anakutaka utubu ili akutetee, akuletee ukombozi. Anataka utubu ili akuletee ukombozi. Mpenzi msikilizaji wangu, sijui upo katika lakini gani. Sijui ni lakini gani ipo katika maisha yako. Neno moja nataka nikwambie usiku wa leo, Bwana yuko tayari kubadilisha. Uanze kufurahi na wewe. Kama ulitenda dhambi, kama ni mtenda dhambi, unaishi maisha yanayomuudhi Mungu, ndio maana mambo hayaendi. Unajua hii lakini inakwenda. Kwa mfano, Mungu anataka usiwe mzinifu. Unaishi maisha ya uzinzi. Kwa hiyo maovu yako hayo yanapelekea unapata ukimwi, unapata magonjwa ya zinaa, unaharibikiwa kizazi kwa sababu umeishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini usiku wa leo, wewe wa namna hiyo ukitubu, Mungu anakwenda kubatilisha. Mungu anakwenda kubatilisha. Na wale wengine ambao wakati mwingine hujui kwa nini limetokea, Mungu anajua sababu. Kama ni shetani amekalia nchi yako, amekalia biashara yako, amekalia kazi yako, leo hii anakwenda kuondoka. Hilo joka lililofunga biashara yako linaenda kuachilia leo katika jina la Yesu Kristo. Linaenda kuachilia. Sikia, ngoja nikwambie, huhitaji kipawa tu ili ufanikiwe. Huhitaji tu ujanja na elimu nzuri. Huhitaji hivyo tu. Unahitaji neno la Bwana, unahitaji upako. You need anointing. Unahitaji upako wa Roho Mtakatifu ili huo ukutenge. Maana sikiliza, wako wanga, wako wachawi, hawafurahii elimu yako, hawafurahii biashara yako, hawafurahii watoto wako, hawafurahii mume wako, hawafurahii watoto wako, wanaloga usiku na mchana ili usifanikiwe. Kwa hiyo ndio maana unajikuta pamoja na mazuri ulionayo hufanikiwi, kwa sababu shetani ametuma mawakala wake kukurudisha nyuma. Leo hii, usiku wa leo, natamka neema kubwa ikapasua hivyo vifungo na ukawe huru katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sikia, kwa jina la Bwana wa majeshi natamka neema ya Bwana kwa neno hili ambalo nimehubiri usiku wa leo, kwa neno hili ambalo nimelisema usiku wa leo, naachilia neema kwa neno la Bwana, naachilia neema juu ya maisha yako.
Kuanzia sasa mapoza yasitokee tena katika maisha yako. Mapoza yasiinuke tena katika maisha yako. Hali ya kutokuzaa iondoke katika jina la Yesu Kristo. Hali ya kuchukiwa kazini ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo ukawe na kibali, kuanzia leo ukawe na kibali, ukawe na kibali. Pokea kibali cha Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Wewe uliye mkulima ukafanikiwe katika shamba lako. Oh, hata mwaka huu unalia, umetumia gharama kubwa, lakini umevuna kidogo. Usikate tamaa, chukua neno hili, nenda nalo mwakani kwa jina la Yesu Kristo. Tangu leo natamka mafanikio katika shamba lako, natamka kuinuka kwako tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Umechumbiwa, umetumia miaka mingi. Sikia, nimesomea habari ya mtu amemsubiri mchumba wake miaka 12, anakuja anamwacha. Oh, hiyo ni huzuni. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wewe ambaye mtu huyo amejikomiti, amejileta kwako, amekuchumbia, ukakubali, kwa jina la Yesu Kristo mapoza hayatazaliwa. Lazima mfunge ndoa katika jina la Yesu Kristo. Hautapoteza muda wako, hautapoteza. Mapoza ni kupoteza muda. Mtu anakuchumbia anakuacha baada ya miaka 3, hayo ni mapoza. Leo nataka nikutangazie, unakwenda kufanikiwa kijana wangu unayesoma kwa bidii. Tangu sasa utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia neema ya Bwana juu yako na unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Fanya biashara, biashara yako ikafanikiwe kwa neno la Bwana. Wewe mfanya kazi ukafanikiwe. Ndoa yako, mume wako ambaye sio mwaminifu, kuanzia leo uaminifu kashuke juu yake. Roho zinazomchukua na kumpeleka nje zimwachie leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uliyesoma upati kazi, Bwana akupe kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa sikia, sijajua uko katika hali gani. Yes, kwa mwingine ni magonjwa. Umezingatia masharti yote ya afya, lakini magonjwa hayakuachi. Unafanya kila kanuni ya afya, lakini maisha, magonjwa yanakutesa. Sikia, sio kila magonjwa yatatii wewe kufuata kanuni. Mengine yatakushambulia tu, maana ni mapepo. Lakini leo kwa neno la Bwana unaenda kuwa mzima. Umetumia dawa zote, malaria haiondoki. Umetumia dawa zote zote ambazo madaktari wamezisomea, lakini gonjwa hilo halikuachi. Sikia, hiyo ni laana. Ninaiamuru kwa jina la Yesu siku ya leo inakuachia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia msikilizaji wangu, nafikiri kila mmoja nimemtamkia neno lake la baraka. Lakini naomba dakika moja mbili hii niweze kukuombea, niombe maombi ya jumla. Alafu kila mtu ajiangalie, kila mtu aangalie vile Mungu anavyomsaidia kwa namna yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Weka mkono wako kifuani kama una lakini yoyote inayokusumbua, na kama ni mgonjwa weka sehemu inayoumwa. Nami tazama, nataka nitamke sasa kama Elisha alivyotamka neno na maji yakawa matamu, na alipomwelekeza Naamani ajichovye Yordani, na alipojichovya Yordani akarudi ngozi yake ikawa safi, ukoma ukaondoka. Nataka nawe leo hiyo mikosi na mabalaa vikuachie katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Tazama, anayo lakini katika maisha yake, anayo lakini katika maisha yake. Amefanya mambo mengi mazuri, lakini mambo hayaeleweki. Amejitahidi kwa sehemu yake. Oh, mambo hayaeleweki, yamekuwa magumu. Naomba Mungu usiku wa leo kwa neno lako, rahisisha mwendo wake, rahisisha maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Apokee amani, awe na furaha, awe na amani katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Na walio wagonjwa wametumia dawa zote, wameenda hospitali zote, lakini hawaponi. E Mungu, naomba usiku wa leo kwa neno lako awe mzima, kwa neno lako apokee uponyaji na afya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sikia, wako wengine mume amepimwa yuko vizuri, mke amepimwa yuko vizuri, lakini hawazai. Kwa jina la Yesu natamka neno la uzao katika matumbo la mama huyu, na kuanzia sasa akawe mama mzazi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Una elimu nzuri, kila ukituma maombi ya kazi upati. Tangu leo maombi yako yaende na anointing. Kama unayo hayo maombi yashike, yanaondoka na anointing sasa. Utakakoyapeleka yatafanikiwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu, na waombea neema na baraka.
Asante kwa sababu usiku wa leo wamepokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki wasikilizaji wangu. Naamini nimeongea kwa taratibu na kwa kina sana. Ninaamini neno hili limekuhusu na hakika utaendelea kulifanyia kazi. Naomba uendelee kulitafakari. Tukimaliza kipindi hiki, endelea kulitafakari neno hili. Neno la baraka. Mimi mwenyewe ninapoliongea najisikia kulifurahia. Lisikilize, litafakari. Kama ulikuwa mjanja umelirekodi, Mungu akubariki. Lisikilize tena na tena, litafakari. Soma tena Biblia vifungu ambavyo nimekuonyesha, na umwambie Mungu, wakati wa kubadilisha hali yangu ni sasa, na inaenda kubadilika. Hutasahau siku ya leo, maana Mungu ametenda jambo kwako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi hebu nifanye kitu hiki. Sitaanza na kuombea kwanza wale wanaotaka kumpa Yesu maisha yao. Pata nafasi ya kuombea baadaye, maana hilo ndio lengo kubwa linalotuleta. Lakini nataka wale ambao wameguswa neno hili na unasema kabisa iko lakini, naomba ninapofundisha neno, unapopiga simu, njoo unauseme yale sawa sawa na neno tuliojifunza. Kuna wengine unakuwa hujasikiliza neno, umekuta ni kipindi cha simu, basi nakuomba usipige simu wewe wa namna hiyo. Wewe chukua namba yangu nipigie baada ya kipindi. Natamani wale ambao wamefuatilia neno, maana neno ndio linaloponya. Ukipiga tu simu hujui tumeanzia wapi. Kama mmoja jana amenipigia simu akasema kwamba nasikia mnaongea tiba. Mimi siongelei tiba hapa, naongea habari za Yesu Kristo, tabibu wa kweli. Hatuna kwamba nitakwambia kachukue kitu fulani ili utibiwe. Hapana, ninahubiri habari njema za Yesu Kristo. Hatupo kutangaza tiba hapa, tupo kumtangaza Yesu Kristo. Tiba ni sehemu ndogo tu, yani ya Yesu. Uponyaji ni sehemu tu ya kazi ya Yesu Kristo. Basi niambie, lakini gani imeondoka kwako leo? Hilo tu. Piga 0 0 6 8 8 9 1 0 9 40, 0 6 8 8 9 1 0 9 40. Utuambie Mungu amefanya nini kwako. Neno la leo limekusaidiaje? Haleluya. Kama hautapiga simu, basi nitaenda hatua moja mbele, niombe na wale ambao wanakwenda kumpa Yesu maisha yao. Naona kuna simu zinasumbua, zinaingia, zinagongana, lakini zinakatika. Piga tu, usikate tamaa, rudia tena na tena na tena. Yes, huyu amefanya. Oh, pole, naona imekatika, sijajua kuna shida gani, lakini rudia, piga tena. Tuna dakika chache, kama dakika 10 tu. Uwe wa kwanza kupiga. Huyu amepiga. Yes, tumsikilize huyu. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongeza sauti kidogo hatusikii vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, hapo uko sawa.
Namshukuru Mungu kwa sababu neno hilo nimelisikia vizuri na limeponya nafsi yangu.
Unaitwa nani mama?
Naitwa
Nani?
Alice Mataluma.
Alice. Vipi, neno limekuponya? Basi hiyo lakini ambayo wewe unaijua katika maisha yako, amini ya kwamba Mungu anakwenda kuiondoa kabisa,
Amina.
na utakuwa na amani katika maisha yako.
Amina, barikiwe mtumishi.
Amen, amen, amen. Tamshukuru Mungu. Alice, neno limegusa maisha yake, na hicho ndicho ninachokitamani, neno liguse maisha ya watu. Halo. Oh, pole, namba inaishia 151. Pole sana. Haleluya. Karibu, karibu. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ongea kwa sauti kidogo, alafu punguza sauti ya redio. Naam, naitwa nani? Halo. Halo.
Halo.
Halo, karibu.
Ndio, unaongea na Bariki.
Bariki.
Ndio.
Niambie Bariki.
Mimi ni kutoka Dodoma,
Kutoka wapi? Sehemu gani? Tupo Dodoma wote.
kata ya Kitemo.
Chitemo. Okay, niambie Bariki.
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Ndio.
Kule shuleni huwa tuna vipindi fulani, yani mtu anakupa somo unakuwa unafundisha, lakini katika kufundisha, yani nikianza kufundisha huwa kuna woga fulani, lakini kupitia hilo neno nimetiwa nguvu na ninaamini Mungu anaenda kuondoa huo woga.
Amen. Huo uoga umeondoka kuanzia sasa.
Amina.
Mungu akuvike ujasiri na ukafanye vizuri kuliko wote katika jina la Yesu.
Amina.
Amen. Barikiwe sana kwa kutiwa nguvu na neno. Amen. Mungu awabariki. Mnanitia moyo wasikilizaji wangu leo kwa kutiwa nguvu na neno. Hicho ni kitu kizuri sana. Unapotiwa nguvu na neno ni jambo zuri sana. Halo msikilizaji wangu, karibu. Oh, pole. Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Amina, amina.
Ndio.
Naitwa Onesmo Chana kutoka Dodoma wilaya.
Onesmo. Ndio, ongeza sauti kidogo maana tukusikie vizuri.
Ndio, nipo Mpwapwa.
Yes. Hapo unasikika vizuri kutoka Mpwapwa Onesmo. Tuambie.
Ndio, nimeguswa na neno la Mungu.
Umeguswa na maneno ya Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki. Na neno hilo lilokugusa lisikuguse bure. Kila lakini iliyopo katika maisha yako.
Amina.
Yamkini unafanya mambo fulani lakini huoni matokeo yake vizuri. Kwa neno hili ambalo limegusa moyo wako, mambo ya mazuri uanze kuyaona katika jina la Yesu.
Amina.
Amen, amen. Yes, naangalia saa yangu hapa, bado tuna dakika kadhaa. Karibu msikilizaji wangu. Hello.
Hello.
Hello, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Ndio, karibu. Naitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel.
Mungu pamoja nasi. Karibu.
Ise neno la limenigusa sana
Ndio ndugu yangu.
na napenda kumshukuru Mungu naye pia kwa sababu hapa nilipo nipo kitandani, nilikuwa nawaza mambo mbalimbali juu ya maisha yangu, ila baada ya kusikia neno tu najikuta nimeguswa, hata nimeamka kitandani, nimekaa kwenye kiti hadi nikampigia mtume wa Mungu magoti nikaomba.
Wow.
Kwa hiyo kwa kweli neno limenigusa.
Mungu akubariki Emmanuel.
Amina, amina.
Na kama ulivyotoka kitandani kwa neno, maana neno limekuinua kitandani, mahali ambapo ulikuwa ukiwaza magumu wa maisha, jinsi ulivyotoka kitandani na kutabiria sasa, jinsi ulivyotoka kitandani ndivyo ambavyo umetoka katika magumu yaliyokuwa yakikutesa. Mungu anafungua mlango sasa, Mungu anafungua njia na unaenda kuona wema wa Bwana katika maisha yako. Ubarikiwe Emmanuel.
Asante sana mtumishi,
Mungu akutie nguvu, usimwache Mungu, mshike Mungu vizuri.
asante sana.
Amen, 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 amen. Ninatiwa moyo na wasikilizaji wangu sana wa siku ya leo. Neno limewagusa, neno limewatia nguvu. Halo, karibu. Halo, tunakusikia. Halo. Pole pole msikilizaji wangu, unaweza ukarudia tena ukipata nafasi. Halo. Halo, Bwana asifiwe.
Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa
Ongeza sauti kidogo vizuri ni kutusikie, usikatike katike. Unaitwa? Halo. Halo. Naona mawasiliano yanasumbua kidogo, basi ngoja tuwape nafasi wengine, maana muda wetu unakwenda. Halo, unasikika? Hapana, imekuwa shida. Tuwape nafasi wengine. Pole ndugu yangu, tumekuwa tukusikii kabisa. Ngoja tuwasikilize wengine. Halo.
Halo, unaongea kama Sudi.
Unaitwa nani?
Unaongea na Sudi kama Sudi.
Field.
Unaongea na Sudi kama Sudi hapo.
Nakusikia Field.
Aisee, mimi.
Oh, pole sana rafiki yangu, ulikuwa unasikika vizuri Naona mtandao au network imekuwa ya shida, tuwasikilize wengine. Halo,
Ni mtumishi ni yule yule Onesmo Chana kutoka Dodoma Mkoa.
ndiyo, karibu. Unaitwa?
Onesmo niliopiga simu hapa muda kidogo.
Onesimo kutoka Mpwapwa.
Yes, nina swali langu kidogo hapa nataka nijiulize.
Ndiyo.
Kuna mtoto anaitwa Crespa. Sasa hilo jina vipi naweza nikabatiza?
Anaitwa
Crespa.
Kresta. Hana shida, jina halina shida.
Crespa.
Kresta.
Yes.
Sasa una shida yako ni nini?
Yaani ni kwamba jina hilo naweza nikabatiza au lina shida kidogo? Kwa maana
Aha, sasa unaonaje Onesimo, kwa sababu ya nini unipigie simu baada ya kipindi?
okay, sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tuongee vizuri maana kwa sababu muda wangu umekwisha. Tuwape nafasi wengine tena kidogo tusikie nao wanasemaje, alafu tuendelee mbele.
Nashukuru.
Amina. Halo, na dakika kama 2-3 hivi nimanifunga kipindi. Halo.
Halo.
Naam. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Neno limenigusa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu kutoka Manyara.
Yusufu, weka vizuri simu mdomoni, sogeze kidogo, inaonekana kuna shida ya mawasiliano. Ehe.
Nakwambia naitwa Yusufu kutoka Manyara.
Yes, ongea hivyo hivyo sana kusikia vizuri. Niambie Yusufu.
Nasikiliza kipindi lakini neno limenigusa. Sema
Neno limekugusa.
yani neno lililonigusa kusema mke wangu ana tatizo la kutopata ujauzito.
Oh.
Yani nilijikuta yani dada ya hilo neno, yani naamini kufanikiwa kwa ile kuhusu mke wangu.
Mhm. Kwa jina la Yesu ikawe kama ulivyoamini Yusufu. Imekuwa kama ulivyoamini.
Nimeishi naye miaka
Haijalishi ni muda gani umepita, huyu Yesu niliyemhubiri jioni ya leo anakwenda kufanya jambo katika nyumba yenu. Na ikawe hivyo kwa mke wako katika jina la Yesu. Kama utapata nafasi, kwa sababu tuna muda mchache hapo, unaweza kunipigia simu ukiwa na mke wako baada ya kipindi hiki baadaye kidogo.
Amen.
Amen. Amen. Niruhusu simu moja tu, alafu wengine nitaomba usipige tena tukiwa studio. Unaweza kunipigia nikiwa nimetoka hapa. Na mnisamee wale ambao mnatuma jumbe, kwa sababu simu zinazopigwa zinaungana sana, nashindwa kusoma message. Basi hebu tusikilize huyu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amina sana. Unaongea na Noha Mbalai kutoka nani Dodoma Nzasa.
Nani?
Noha Mbalai kutoka Dodoma Nzasa.
Ndiyo, toka Nzasa Dodoma.
Mtumishi wa Mungu, samahani, neno ulilolisoma leo limenikosa. Nilitaka tu na mimi linibariki kwa siku ya leo. Ulisoma kutoka wapi somo la leo?
Leo nimesoma Wafalme wa Kwanza sura ya pili, au Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 21.
Ndio,
Alafu nimesoma Wafalme wa Pili sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaweza kusoma. Alafu tukasoma pia Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu na mstari wa 20 kule mwishoni.
ndio,
Tulikuwa tunajifunza neno linasema lakini. Basi Mungu akubariki sana kwa kutaka kusikia neno.
ndio, nitaka nijue nani somo lilikotoka na mimi niliangalia kidogo linibariki kwa usiku huu wa leo, ndugu yangu.
Amina. Mungu akubariki sana. Kama unapenda nitumie message useme kwamba wewe ni Noah, unahitaji haya mafundisho kwa sababu tunayarekodi pia. Naweza nikakutumia kwa WhatsApp kama unatumia WhatsApp.
Yaani hivi vipindi mimi nafuatilia hata sana ndugu yangu, hata jana nilikusikiliza.
Leo umekikosa, basi kama unatumia WhatsApp nitumie, nitakutumia hili neno.
Haya, asante.
Useme wewe ni Noah unahitaji neno la leo, nitakutumia ndugu yangu, ili ulisikilize, kwa sababu una shauku na neno na umelikosa.
Sawa sawa.
Nami natamani ulisikie.
Ndio. Haya, asante.
Ubarikiwe sana. Basi wasikilizaji wangu, Mungu awabariki. Nimetiwa moyo sana leo, naona watu wamebarikiwa neno la Mungu na hatuwezi kuendelea kuongea, na ni lazimu hivyo nitumie muda mrefu kuongea ili upate kile kitu kamili, lakini niahidi kwamba Mungu akitupa neema siku ya kesho, ni maombi yangu, natamani siku ya kesho tuwe na muda mrefu wa kuongea mimi na wewe. Kwa hiyo kuanzia saa 3 kesho Jumamosi, wahi kwenye kipindi chetu, nitaongea kifupi. Kama una jambo lolote ambalo tumejifunza jana na leo, una jambo la kutushuhudia, una mambo ya kutaka kuongea, unataka niseme nini juu ya maisha yako, nikuombee, nitatoa muda mrefu kesho. Naomba Mungu anisaidie kesho nikupe muda wa kutosha. Naona wapigaji simu ni wengi, wengine wanatuma message zao, nimeshindwa kuzisoma kwa sababu simu zinagongana zinazopigwa, lakini Mungu awabariki sana. Yote hiyo inaonesha mnafurahia maneno ya Mungu, nami nabarikiwa na hilo. Basi nikuache kwa neno la Bwana nikikuombea. Mungu asante, nimetiwa moyo na wasikilizaji ambao wamefuatilia neno lako kwa moyo kabisa. Mungu, naomba muda huu usipite bure, kila mmoja mkumbuke. Baba, mkumbuke kila mmoja, mbariki, mfunike na uwepo wako. Usiku wa leo uwe usiku wa tofauti. Ambaye amekuwa akiota ndoto mbaya leo hazipo tena kwa jina la Yesu. Ataota ndoto njema, utampa matumaini. Wako ambao Mungu amekuwa akitafakari maisha yao magumu, lakini waliposikia neno hili, e Bwana, wametiwa moyo. Mungu, naomba uwatoe katika huzuni na wajaze furaha katika maisha yao katika jina la Yesu. Wasirudi nyuma tena, wauone wema wako katika nchi hii ambao ni nchi yao Tanzania, nchi nzuri. Bwana, wafanikiwe katikati ya Tanzania katika jina la Yesu. Uliwaruhusu wazaliwe Tanzania, hapa ni kwao e Bwana, nchi uliyoibariki e Mungu, wakabarikiwe katika Tanzania yao katika jina la Yesu. Nami Mungu naiombea nchi yangu Tanzania, ninaibariki, ninaibariki Tanzania. Baba, nikiwa katika kipindi cha redio Dodoma FM, naibariki Tanzania. Kila wenye nia ovu juu ya Tanzania washindwe kwa jina la Yesu. Neema yako ikafunike taifa hili, likafanikiwe sana katika maeneo yote, lifanikiwe, watoto wetu wafurahi katika taifa hili katika jina la Yesu. Asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako usiku huu wa leo, mimi na wasikilizaji wangu, kwa jina la Yesu, amen.
Nami kufikia hapo sina la ziada, msikilizaji wangu wa 98.5 Dodoma FM Radio. Atakapopenda Mwenyezi Mungu, basi kwa neema na kudra zake na huruma yake tutakutana tena hapa hapa kesho tena kwa ajili ya kujifunza mengi na kupata miujiza kama ambavyo umesikia kwa watu wengine. Mimi naitwa Leonard Mwacha, msikilizaji wa President, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyofuata. Pia nikutakie usiku mwema.
Amina.